Kitu ya maana sana. Unaweza kuwa umelemewa na pahali, na hii kitu ingefanyika kutoka mwanzo, sababu ilituchangaza. Uhuru wakati alikuwa anapeana uongozi, alipeana kwa amani, lakini kuna kitu ya maajabu ilitokea sana hiyo siku tu. Alianza kupigwa siku hiyo hiyo badala ya kuulizwa mawaidha. Tuseme hata jana ni vizuri sana walianza kwanza kuona makosa yao.
This council is deeply concerned at the continued profiling of the Agikuyu and threats of ethnic violence, which is being carried by persons who appear by their audacity as if they are enjoying protection from the state, because if they weren't, they would have been prosecuted. The Lamu incident is a case in point.
Kama kutakuwa na siasa ni kuongelea mambo ya Rigathi Gachagua in a way that I don't know vile atakuwa akiandoliwa Mount Kenya ama atajaribu ku create faction nyingine, but generally uhusiano yao sioni kama kuna interest ya Wakenya ndani yake. Hiyo ni siasa na urafiki ya watu wawili.
Mi naona Uhuru ana influence sasa. Kwa sasa Uhuru afadhali angekaa nyumbani. So inakaa sasa amewasaliti wenzake wa milima.
Clearly, Uhuru Kenyatta gave us the right direction in which we are going to support the government in place.
Na kwa sababu ya wananchi wetu wote. So sisi tunaona kwenda pale Ichaweri kwenda kutafuta ushauri ni jambo mzuri, inaonyesha kunyenyekea, na pia tunaona kuna mwamko mpya.
It is indeed our place as a country to work together to find common ground on things that are of national interest to the Republic of Kenya. It is the reason why I am working with the former Prime Minister. It is the reason why I have reached out to the former president. It is the reason why I will reach out to all other leaders so that we can fashion a country that all of us believe in, a country that we can all have a stake in.